Sawa sawa. Watu wanasema kwamba bwana Petit bwana sasa hizi ameshusha mabegi kiasi cha kwamba nini, yani hata swala wapite vipi, yani wapite pembeni ukaleti tamaa za fisi. Ni kweli?
Yeah. Yeah, nipo kwenye mahusiano ambayo ni kidogo ambayo yanahitaji ni utulivu kidogo.
Na hauhitaji kubemenda. Waambie, waambie.
Nalea tu. Yeah.
Sawa sawa. Na kwenye mahusiano haya kulinganisha na mahusiano yako ambayo yamepita huko nyuma, haya unayazungumziaje? Yaani kuna kitu gani ambacho unakiona ni tofauti sana?
Ni mahusiano yani ambayo naona ni kichwa changu yani kimetulia sana. Nina vitu vya msingi vingi sana na ambavyo huko nyuma sikuvikumbuka, lakini raundi hii kwenye mahusiano naipata mtu ambaye kunishtua na kunikumbusha. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo mimi kiupande wangu naona mahusiano yamekuja ni kubadilisha vitu vingi sana ni kwenye maisha yangu. Kama ulivyoongea ni Petit unayemjua ni sio ni Petit yule wa zamani. Petit wa zamani mtu wa kujichanganya sehemu zote, lakini siku hizi naangalia na sehemu za kwenda ambazo nastahili kwenda na sehemu ambazo sistahili kwenda. Kwa hiyo mahusiano yangu haya mimi naomba Mwenyezi Mungu anizidishe niendelee kudumu na mwanamke wangu. Mungu atuepushie husda na chuki. Basi maisha mengine yataendelea, lakini ni mahusiano ambayo na hakika mimi nitafanya vitu vingi sana ni vya maana ni kupitia yule mwanamke.
Upati changamoto kutoka kwa maex?
Sipati changamoto. Changamoto na nipata ni kutoonyesha mtoto wangu tu basi. Taraji basi, lakini Sijamuona kabisa, ni mwaka sasa umefika ni sijamuona Taraji.
Hivi akupi kabisa?
Kwa hiyo ni swala ambalo nilijaribu kulifuatilia ni kisheria, lakini wenyewe ni kama wanavyosema wenzangu wana nguvu, lakini najua ipo ni siku sauti yangu ni itasikika pale ni sehemu husika.
Kwa hiyo ustawi umedunda.
Nishawahi ni kufanya mambo ya kesi vitu kama hivyo, lakini ninaona sikusikilizwa ni vile ambavyo ninavyotaka mimi yani. Kwa hiyo niliamua tu kuipotezea.
Bwana, basi mimi nikupe taarifa ndugu yangu, Taraji yani ni kibonge huyo. Kuna siku nimekutana naye Palm Village pale. Anapita mule nini nini. Akasema yule mtoto Petit yule Taraji yule yani bwana mtoto wa copyright na mshiwa wake yani.
Au vipi?
Juzi tu hapa kama wiki 2-3.
Safi mzee.
Ametupia kinoma yani. Da, pole bwana.
Kitu cha kawaida tushazoea sasa hivi.
Lakini sasa watu kwa nini wanajifanya wao wako kwenye yani wameshika system kweli?
Mimi sijui bwana. Mimi nimesema ni upande wangu mimi yani kwamba nilishaini kujaribu ni kutaka ni kufanya kitu kama hicho na nikawa hadi na kesi nishafungua kituo cha Mbweni pale dawati, lakini sikusikilizwa. Nadhani sijajua sababu kuna kitu gani ni kinaendelea, na ndio maana nikaona acha nimwache Mungu tu na nitaendelea tu kupost Instagram na kulalamika, lakini siku yote nitakapokuwa Mwenyezi Mungu atasikia ni kilio changu, basi mimi najua mimi nitamuona yule ni mtoto wangu na ni damu yangu tu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wote.
Nani anampa jeuri, Nasibu au nani?
Mimi sijasema kwani kuna mtu anampa jeuri, labda hao hiyo ni lifestyle yao walivyoamua au vipi, mimi siwezi jua. Mimi napambania tu damu yangu niweze nikumuona mtoto wangu, nimlee mwenyewe, ninaweza kumlea tangia huko nilivyonimlea tangia amezaliwa, sikuwahi ni kusaidiwa na mtu yote, ni kulipa na hospitali akati anazaliwa wala nini. Kwa hiyo ni mtoto wangu, ni damu yangu, umeona? Na sina wasiwasi na hilo.
Na ulioa kabisa na nini?
Yeah man.
Mimi nikivuta picha hapa kati hapa, yani nikijaribu kuangalia fitina hapa au Uncle Shamte.
Bwana, wewe achana story hizo. Achana story hizo bwana. Zishapita hizo tuchana.
Mama Dangote, lakini wewe huaga unawasiliana naye.
Mimi sina tatizo na Mama Dangote. Yeah. Tuko poa.
Sasa nani hapa na nani Mondo unawasiliana naye shemeji yako?
Bwana mimi sitaki hayo maswali mengi mengi sana unaniuliza wewe mengine.
Sawa,
Wewe ushaniuliza ni maswali yao, mimi nishakwambia na hakika anatosha mzee wangu. Au maswali mengine haya.
Lakini kuna kitu kimoja. Unamwambia nini Taraji? Pengine anaweza akapata ujumbe hapa. Talk to her. Talk to the little girl.
Taraji mwanangu, mimi baba yako Petit Man wa kuache. Nakupenda sana mwanangu, nakukumbuka sana, natamani sana kuwa nawe karibu, lakini siku yote tutakutana na tutakuwa pamoja.
Taraji na mimi hapa anko wako, I love you so much. Mwah!
Halo?
Halo Esma, mambo?
Halo, habari?
Safi, sheme langu wa zamani, mambo?
Poa.
Shemeji yako wa zamani hapa nimekupigia. Sheme lako wa zamani inaitwa Soudy Brown, nimekupigia kuhusiana na povu la Petit Man.
Za nini?
Baba Taraji analalamika unamzuia kumuona Taraji.
Esma,
Kaka, hii namba ya biashara sio ya matatizo ya Esma. Hapa ni dukani.
Mbona sauti ya Esma hiyo?
Sio Esma.
Esma ni mmoja tu na sauti yake unique.
Hapo utakuwa unalazimisha kaka. Hii namba ya dukani.
Ah, so sauti ya Mama Taraji? Ona haya, amenikatia simu. Sasa nitasuluhisha vipi umgogoro jamani? Haya, tawanyika!